Kuna mwanamke humu, nataka nikuonyeshe kazi ya maumbo ya rohoni. Mimi huwa naibadilisha Bible inakuwa practical. Haleluya. Kuna mwanamke humu una roho ya kukataliwa,
Prophesy.
na hii roho imekutoa kwenye ndoa kwa staili ya ajabu.
Jesus, tabiri.
Nisikize vizuri. Samahani kuongea hivi. Nataka kuongea kitu ambacho ni cha hatari. Very dangerous. Namuona mwanamke.
Zoom, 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 zoom.
Huna mapepo, huna nini, lakini kuna umbo la rohoni umewekewa la kukataliwa. Na wakati mkakati wa kuvunja ndoa yako unaanza, haya ndio yalikuwa matukio. Nisikilize vizuri kama uko humu, nikikamilisha tu nabii usimame.
Jesus.
Usiposimama na achana na wewe, maana nakuona.
Prophesy.
Ninakuona na mumeo. Naiona siku moja unatokea mbele yake, lakini unamfumania.
Zoom, zoom, zoom. Prophesy.
Tap.
Tabiri. Mwana na Yes.
Baada ya kumfumania unafanya vurugu. Wakati unafikiria kwamba kuna familia itawasuluhisha na kuwasaidia na kumuonya,
Yes.
naona familia inakaa kikao, inamwambia mwanaume, mwache huyo mwanamke,
Prophesy.
hakufai. Mwanaume anakuacha. Lakini maajabu ni haya, anaapa kutokurudi kwako kabisa. Anaapa kutokurudi kwako kabisa.
Kabisa. Prophesy.
Naona anakuachia kila kitu, mpaka mavazi na nini, alafu anakuambia ninavotoka hapa uone kama nimekufa na wala usihangaike kunitafuta.
Zoom. Zoom. Prophesy. Tabiri. Mwana wa nabii.
Narudia tena, na kuona mwanamke umerushiwa roho ya kukataliwa.
Zoom. Prophesy.
Wakati nataka kutoka kwenye ndoa, ilikuruhusu ukamfumania mmeo.
Yes.
Ulipomfumania ukapeleka taarifa hii upande wa pili ili wapate namna ya kumrejesha, kumrudi, kumuonya, kuwaweka vizuri.
Yes.
Ile familia ikamwambia kijana wao, mwache akufai. Na huyu mwanaume amekuacha na amekwambia usinitafute, yani assume kama nimekufa. Simama juu.
Prophesy. Mwana wa nabii.
Huyu mwanaume,
Prophesy. Tabiri.
dada, ujambo? Ujambo?
Sijambo.
Unaona namna tumezoea sema sijambo, maana yake niko salama. Huyu anaweza akawa yuko salama kwa tukio hilo. Kwa tukio hilo yuko salama.
Hapana.
Ninachokiongea unakijua?
Ndio.
Eh?
Ndio. Ndio.
Unakijua?
Ndio.
Unaweza ukaniambia kikoje?
Ndio.
Niambie.
Nilimfumania mume wangu, nilivyomkuta na mwanamke, nikaanza kupigana na mume wangu, nikaleta vurugu. Tulivyoenda kwa wazazi wake, wakasema niache na aoe mwanamke mwingine.
Ishia hapo hapo. Daudi. Eh? Daudi. David.
Prophesy.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Daudi.
Prophesy mwana wa nabii. Tabiri.
Nisikilize vizuri. Sijui kama mlioana kwa ndoa au kinamna namna.
Prophesy.
Lakini narudia tena.
Zoom.
Sahau kuhusu hii story. Tafuta Yesu.
Amen.
Sahau kuhusu hii story. Tafuta Yesu. Mpe Yesu maisha yako. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ili kilicho juu yako kinachokufanya usikae kwenye ndoa kitoke. Ngoja nikwambie, watu wanadhania kutokukaa kwenye ndoa ni wakati mwanamke tu anakosea. Kuna wakati wewe huna kosa kabisa na shetani haoni mlango wa namna ya kukutoa kupitia makosa yako. Analiweka kosa kwa mwanaume litakalokufanya wewe usikae. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Usimame, uombe, ufunguliwe. Ukiomba ukafunguliwa, neema ya Mungu itaruhusu uolewe. Nje ya hapo utaolewa na mwingine, utapigwa tukio jingine, utajikuta moyo umejaa matundu kama chekeche la unga.
The name of Jesus.
Receive it.
The name of Jesus.
Out.
The name of Jesus.